Ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan aliyozungumza pale Dodoma UDOM akiwa anaongea na viongozi wa dini mbalimbali. Alisema, wabunge tulieni, acheni kudemka. Sasa sijui hatukumuelewa, kwa sababu leo hii wananchi wetu wana changamoto nyingi. Wanatutaka sisi wabunge wao tuje hapa tuielekeze na kuieleza serikali namna gani ya kuunga mkono juhudi za rais wetu ili Tanzania ifike kwenye nchi ya ahadi. Lakini leo hii tunapoteza masaa yote kwa ajili ya wao kudemka na kutafuta kiki. Kaka yangu Bishop Gwajima anajua namna gani ninampenda na tunaongea mambo mengi, lakini mimi sio mnafiki. Nilimwandikia jumbe fupi kwenye WhatsApp nikamwambia, kaka, hapa umepotoka. Hatukatai kutokukubali chanjo, na ndiyo maana msimamo wa serikali chanjo ni hiari, lakini mwenzetu huyo anatumia vibaya kanisa lake kwenda kuweka tuhuma nzito kwa viongozi wetu. Unaposema viongozi wamepea hela, Mheshimiwa Rais amepokea rushwa, ndicho unachomaanisha. Ukisema viongozi wetu chanjo wanazopigwa wanadanganya, unamaanisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika ambaye kwa kweli ndio anatuongoza hapa, Waziri Mkuu na wote waliochanja wanawadanganya Watanzania. Na vizuri mmemuita mbele ya kamati, ameshindwa kuleta vielelezo. Lakini Kawe kwenye chama chetu waligombea wengi. Kawe kwenye uchaguzi mkuu viligombea vyama vingi, na alitupa mzigo mkubwa sana. Ilibidi twende Roman Catholic tufute mambo aliyasema. Ilibidi twende kwa Waislamu tufute mambo aliyasema. Chama kimemwamini, wananchi wa Kawe wamwamini. Ana majukumu ya kuwatumikia wananchi wa Kawe, arudi kwenye mstari. Kaka yangu Mheshimiwa Jerry Silaa, kwanza sisi kama vijana wenzake, sijui wasomi wenzake wana sheria, maana mimi sio penguin, tumesikitishwa mno na drama zako. Umeitwa kwenye kamati, jishushe brother, tuna safari ndefu. Unamtumishia misuli Ndugai mwenzako kama mwenyekiti, naibu spika, spika miaka 10. Kongo mimi mwekezaji kule, wanampenda huyo, hataki hata astaafu. Unakuja na begi zima, unaanza kuongea kauli za shosho. Umejibiwa na vitu viwili, salary slip na kitabu hichi chenye maslahi na mwongozo wa kazi za mbunge. Unajiita wakili msomi, na mimi niliposti picha yako kabisa, umevaa joho. Kaa ujitathmini, taifa lilikuwa linakuhitaji, umeshajitia doa. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa viongozi wako, chutama. Lakini kwa kweli mimi niseme naunga mkono azimio la kamati, lakini adhabu ni ndogo. Kwa swala alilofanya Gwajima ni uhaini. Sisi kama Watanzania tunayemwamini rais wetu, mimi kama mwanachama wa CCM ambaye namwamini mwenyekiti wangu, anapaswa kupewa adhabu. Kama anaona askofu ni mkubwa, atuachie ubunge wetu. Wako wana CCM wengi mahiri wa kuweza kuleta maendeleo makubwa kama Sana.
Umesahau kutoa hoja tu.
Natoa hoja, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Elibariki Kingu, tumalizie ili tumuite mtoa hoja.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kunipatia nafasi kuwa msemaji wa mwisho kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ambalo nataka nilizungumze, kuna dhambi moja kubwa sana watu wanaifanya kwa sababu tu wanajua kwamba Rais Magufuli amekufa na hawezi kujitetea. Gwajima katika mahubiri yake niliyoyasikia aliyoyatoa kule kanisani, amesikika akisema toka Rais Magufuli afe mambo yamekuwa yakienda ndivyo sivyo, akiwa ananukuu jambo la chanjo ya korona. Mheshimiwa Spika, baba wa watu Rais Magufuli amefanya kazi yake, ametimiza muda wake, Mungu amemruhusu apumzike. Ametenda haki na mema mengi kwenye taifa hili. Hayati Magufuli aachwe apumzike, asihusishwe na mambo ya hovyo. Rais Magufuli alipokuwa madarakani, alichokishauri, alilishauri taifa tusiwe na haraka ya kukimbilia chanjo, lakini hakuzuia taifa likijiridhisha lisichukue chanjo. Na hii, Mheshimiwa Spika, imekuwa ikitumika kama kichaka. Magufuli, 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 Magufuli. Mwacheni Rais Magufuli apumzike. Na mimi ninasema huko alipo kaka yangu Askofu Gwajima anisikilize, kwa sababu na mimi kama mdogo wangu Ditopile alivyosema, sio mnafiki. Nilimfuata Gwajima kwenye simu yake ya kiganjani, nikamwambia haya unayoyafanya ninakushauri unyamaze, hayana maslahi na taifa letu. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima
Uchungu kwa watu ninaowafahamu vizuri na hasa wabunge wenzangu, lakini mnapofika mahala mnataka kutengeneza chombo ni lazima mkubali.